Naam, karibu tuendelee na kipindi chetu cha Clouds 360 kutoka hapa Clouds TV. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Ni siku maalum sana kwangu. Sam, unajua tangu asubuhi umekausha tu.
Kwa maana happy birthday.
Au nikwambie the same to you. Asante ndugu yangu. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa mheshimiwa. Sawa, tunakwenda hadi pale saa 4 kamili za asubuhi, lakini tuna faraja kubwa sana kwa sababu tuna rafiki yetu, mgeni wetu ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ndugu yetu Saad Mtambule, na tutakwenda kuizungumza Kinondoni kwa ukubwa wake na kuweza kuangalia kipi ambacho kipo kwa sasa kwa Kinondoni. Ukiangalia kwa mtazamo tu Kinondoni sasa hivi kwa kweli imechangamka, iko vizuri, nadhifu, na tuweze kuangalia masuala mbalimbali yanayohusiana na wilaya ya Kinondoni. Sisi tuko wilaya ya Kinondoni pia. Sawa. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Habari za Kinondoni?
Kinondoni kwa kweli tunaendelea vizuri kama ambavyo umesema, Kinondoni iko nadhifu, wananchi wanaendelea vizuri, hali ya usalama iko vizuri kabisa, na kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Na mimi nimefurahi sana leo kuja kujumuika na Clouds hapa Media 360.
Mm. Mm. Ndio. Karibu sana.
Kipindi na hongereni sana kwa kipindi hichi kizuri sana.
Tunashukuru sana.
Ndio.
Tunashukuru sana. Mimi nafikiri kitu cha kwanza cha kuangalia hapa mheshimiwa, tuzungumzie kwanza ishu ya usalama.
Ndio.
Kwa sababu mimi nimeishi Kinondoni miaka mingi sana.
Ndio.
Na Kinondoni ile ukija kuilinganisha na sasa, unaweza ukaona kuna changes kubwa sana katika ishu za usalama.
Ndio. Mm.
Zamani ukipita katika vituo vya mabasi, daladala hizo, unakuta kuna mateja. Sasa wale mateja kuna wengine ni wema, lakini kuna wengine ambao si wema.
Mm. Mm.
Na shughuli zingine ambazo si rasmi, nazungumzia katika baadhi ya maeneo, zilikuwa zinachochea pia zaidi kuvutia matukio ya kihalifu, hasa wakabaji na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Hali ya usalama kwanza ikoje? Tuanzie hapo.
Sawa.
Mm.
Kwanza niseme Kinondoni tuko shwari kabisa, tuko salama, na kama ambavyo umesema sasa hivi Kinondoni watu wanafanya biashara masaa 24, na ukitembea nyakati za mchana, nyakati za usiku kwenye maeneo yote yale, usalama uko vizuri sana.
Mm. Mm.
Na ukitaka kuona hiyo, sasa hivi ukipita baadhi ya maeneo ya Sinza, Mwenge, tulizoea zamani kwenye maduka kunakuwa na magrili makubwa makubwa kabisa.
Mm.
Sasa hivi unakuta ni duka la kioo tu hivi, na muuzaji anaondoka amewasha taa zinawaka hapo ndani na bidhaa zote zinaonekana.
Mm.
Kwa hiyo ziwe za vinywaji, nguo na bidhaa zingine zinaachwa tu hapo na watu hawana hiyo hofu. Kwa hiyo tunashukuru, na hali hii haijaja hivi hivi.
Mm.
Tunashukuru sana jeshi letu la polisi. Sisi tuna wilaya Kinondoni ni mkoa wa kipolisi.
Mm.
Dar es Salaam ina mikoa mitatu ya kipolisi pamoja na zono, kwa maana tunayo ZPC Kamanda Muliro, lakini sisi tunaye RPC anaitwa Mtatiro Kitinku, Senior Assistant Commissioner of Police.
Mm. Mtatiro, yes. Mm. Mm.
Lakini tuna wilaya nne za kipolisi. Tuna Kinondoni ambayo iko pale Oysterbay, tuna Magomeni, alafu tuna Kawe iko pale Mbweni na Mabwepande iko kule Mabwepande.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wamejigawa vizuri sana na tunamshukuru IGP. Sasa hivi wametengeneza muundo ambao ni mzuri. Kuna wale askari kata. Kwa hiyo kila kata tunaye askari polisi. Tena ni afisa anayeanzia na nyota moja, ni ma assistant inspectors. Kwa hiyo hao wanatusaidia sana kushirikiana na jamii kuhakikisha ulinzi unaimarishwa kwenye yale maeneo.
Mm.
Na kwa sisi wilaya yetu ya Kinondoni tumeshirikiana na jeshi la polisi pamoja na wenye viti wa kwenye mitaa. Na sisi tuna mitaa 106 pamoja na wananchi tumeimarisha sana ulinzi shirikishi.
Mm.
Kwa hiyo kwenye hiyo mitaa 106 yote tuna vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye kila mtaa.
Ndio. Mm.
Na kwa sababu jeshi la polisi ni wanafanya kazi mzuri, lakini wana uchache, na kama ambavyo nimesema tuna askari mmoja. Kwa hiyo tuna vijana ambao wako well trained, wamepatiwa mafunzo ya ukakamavu, mafunzo ya weledi, na wengi wamepita kwenye mafunzo ya kijeshi hasa mgambo. Kwa hiyo wapo kwenye mitaa humo vikundi ambavyo vinatusaidia kulinda nyakati za usiku na nyakati za mchana, kuhakikisha ulinzi wetu unaendelea kuwa imara kwa usimamizi wa jeshi la polisi na wale wenzetu wananchi na viongozi wa serikali zile za mitaa.
Mm. Mm.
Kwa ada kidogo kidogo michango ile ya ulinzi shirikishi ambayo tunapaswa sisi wananchi kuichangia, na hii ipo kwa mujibu wa sheria ndogo ndogo zetu za manispaa ya Kinondoni.
Mm.
Kwa hiyo kwa kupitia hiyo ndio tunaona kwenye wilaya ya Kinondoni kwa kweli ulinzi umekuwa umeimarika sana.
Mm.
Mwaka 2023 tulipata shida kidogo, kulikuwa na vijana hasa maeneo ya Mabwepande na Bunju kwa na Tumia visu, bisibisi, mapanga, lakini tukasema hapana, tukakaa tukatengeneza mkakati kuanzia ZPC Muliro na kamanda wetu wa mkoa na hao wa wilaya, fanya kazi mzuri sana kwa kweli, tukasafisha na tukaimarisha ulinzi huko kwenye jamii. Kwa hiyo wananchi wetu wa wilaya ya Kinondoni kwa ujumla, sote tunathamini kwamba jukumu la ulinzi na usalama ni la kwetu sisi sote, lakini tukiongozwa vizuri na jeshi letu la polisi na sisi viongozi, kazi yetu sasa ni kuratibu na kusimamia kwamba yanaenda vizuri. Kwa hiyo kama ni matukio yapo ni machache sana, na mengi sio yale organized crime, ni yale paid. Mtu amekuja amechukua nguo, kuna watu wa namna hiyo, napita umeweka nguo hapo nje anachukua, lakini ni machache sana, na tunaendelea kukabiliana na hayo. Lengo letu kwamba hasa kwa mwaka huu wa uchaguzi, yani hatutaki kusikia chokochoko, hatutaki kusikia amani na utulivu inapotea katika wilaya yetu ya Kinondoni. Watu wapate nafasi ya kuzalisha mali, ya kushiriki kwenye biashara na uchumi na maendeleo ya wilaya yetu, lakini pia waende wakashiriki kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo tunalichukua swala la ulinzi na kiusalama very seriously na jambo letu la msingi, lakini kwa mikakati endelevu, kwa mikakati madhubuti kuhakikisha tunaimarisha na kuifanya Kinondoni. Na kama ambavyo tunafahamu Kinondoni ni nyumbani kwa kila mtu. Tuna viongozi wetu wakuu wa kiserikali, tuna wanasiasa, tuna wafanyabiashara wakubwa wakubwa, tuna diplomatic society community pia inaishi Kinondoni. Kwa hiyo lazima tuhakikishe amani na utulivu unaendelea kuimarika wakati wote.
Safi sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Mtambule.
Ndio. Ndio.
Sasa tunazungumzia usalama. Ukitoka kwenye usalama tunakwenda kwenye afya.
Ndio.
Kwa sababu kwamba vyote vinaendana, kwa sababu huwezi kuwa na uchumi kama usalama haupo na afya haiko sawa sawa. Afya tukoje?
Afya kwa kweli tunashukuru sana. Sisi Kinondoni tuna vituo vya kutolea huduma, health facilities 394. Tuna hospitali kubwa kubwa nyingi. Kwa mfano tuna Seifi iko hapo, tuna Kairuki, tuna hospitali nyingine ambayo imefunguliwa hivi karibuni ya Shifa iko pale Kinondoni, tuna TMJ iko hapa, tuna Kitengule, tuna hospitali ya Rabinensia, tuna hospitali ya Mwananyamala, tuna hospitali ya Mabwepande, lakini tuna hizi vituo vya afya, health centers za kutosha. Kwa hiyo tuna vituo vingi vya kutolea huduma na ambazo zina vifaa na wataalamu wa kutosha kabisa, kuanzia CT scan, MRI, sijui hizo radiology machines, zote hizo zipo na wananchi wetu wanaendelea kupata hizi huduma vizuri. Tunachoshukuru kwamba serikali imewekeza vya kutosha. Mfano ukienda hospitali ya Mabwepande imejengwa tu hivi majuzi katika kipindi hiki cha serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, zaidi ya shilingi bilioni 6 zimewekezwa pale, vifaa vya kisasa na tuna mabingwa kabisa wako pale. Na Mabwepande ni maeneo kidogo ya pembezoni, ni kama unaenda Bagamoyo. Kwa hiyo kuna uwekezaji mkubwa, lakini tuna vituo vingine vya afya vya serikali kama hapa Kinondoni tumekijenga tu mwaka jana kwa mapato ya ndani ya halmashauri yetu ya manispaa, shilingi bilioni 1 na milioni 600 zimetumika pale kwa ajili ya ujenzi, lakini zaidi ya milioni 700 zimetumika kununua vifaa. Kwa hiyo unaweza ukaona kituo cha afya kimetengewa, kimewekezwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 2 hivi na zaidi kwenye sekta hiyo. Eneo ambalo kwa miaka mingi watu walikuwa wanapata huduma za afya lakini kwa umbali kidogo. Sasa hivi zimesogezwa kabisa pale. Juzi tulikuwa na Mwenge wa Uhuru, kuna kituo pia kizuri kabisa pale kata ya Nanasif, na tunajua Nanasif ni eneo ambalo lenye msongamano mkubwa pia wa watu. Kwa hiyo tumesogeza pale huduma hizo. Kwa hiyo serikali hii ya awamu ya sita na hasa kwa kupitia manispaa ya Kinondoni imeweza sana kusogeza huduma za afya kwenye maeneo karibu kabisa na wananchi, tena zenye vifaa vya kisasa kabisa ambavyo zamani tulizoea pengine vitapatikana Muhimbili, lakini sasa hivi vinapatikana kwenye vituo vya afya na zahanati kwenye manispaa hii ya Kinondoni. Lakini pia tunashukuru wawekezaji binafsi, wamewekeza sana. Ukienda hospitali ya Shifa ni ya kisasa kabisa, iko pale, na sisi tumeiongezea thamani kwa kuijengea barabara. Ni hapa kwenye makaburi ya Kinondoni. Hapo hapo. Kwa hiyo imejengwa pale zaidi ya bilioni 45 hivi kujenga hiyo hospitali, na sisi tumeiongezea barabara kwenda pale kama mita 400 hivi. Lakini tuna hospitali kama hiyo ya Seifi na hospitali ya Kairuki zinafanya vizuri sana kwa kweli. Kwa hiyo kwa maana ya huduma za afya, miundombinu na wataalamu, Tunashukuru Mungu kwa kweli uwekezaji umefanyika mkubwa na watu wanafurahia hizi, na wengine wanatoka maeneo mbalimbali kuja kupata huduma kwenye hospitali na vituo vya afya ambavyo tuko navyo Kinondoni. Yes, changamoto zipo za afya na hasa zinazotokana na magonjwa yale ya kuambukiza ambukiza. Tuna baadhi ya maeneo, kwa mfano kata ya Kigogo, kata ya Nanasif, baadhi ya maeneo ya Mwananyamala, kata ya Makumbusho, mitaa ya Mchangani, Kisiwani, alafu tuna kata ya Tandale. Hayo maeneo yana msongamano kihistoria mpaka sasa hivi. Sasa kutokana na ule msongamano, mfumo wa maji safi, mfumo wa taka kidogo umekuwa unatupa shida. Na matokeo yake yale magonjwa yanayoambatana na matumbo na kuhara yapo pale. Lakini hatujakaa hivi hivi, tunafanya jitihada ya kutosha kuhakikisha tunakuwa wakali na tunasimamia vizuri uzoaji wa taka ngumu. Kwa hiyo kwenye hayo maeneo sasa hivi ukienda, taka ngumu kwa kweli hazikai, tunaziondosha. Lakini tunakuwa wakali kwa wale wanaotiririsha maji machafu kwenye hayo maeneo. Mtu akitiririsha maji machafu tukimbaini, tunachukua hatua za kisheria. Kwa hiyo tunaweka jitihada pia sana kwenye afya kinga ili tusiingie kwenye magonjwa huko ya mlipuko. Na tunashukuru tunaenda vizuri.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Mheshimiwa DC, Kinondoni kama inakuaga yenyewe. Yaani kama unasema mara hospitali watu wamejenga sijui safi, sijui yaani kama inakuwa yenyewe. Kuna miradi ya maendeleo ambayo imetekelezeka ndani ya miaka 4 ya Samia Suluhu Hassan. Yanasema na hii ni miradi imejengwa, mradi ulikuwepo au haukuwepo, kama ulivyotaja hospitali ya Mabwepande. Kuna miradi mingine labda mashule nini ipo.
Ipo mingi mno. Katika kipindi hiki cha miaka 4 ya Dr. Samia, juzi tulikuwa tunafanya analysis, uchambuzi ya kazi ambazo zimefanyika. Mimi nimekuja hapa 2023, lakini tukarudi nyuma kidogo kuanzia 2021. Zaidi ya shilingi trilioni 1 na milioni 400 zimewekezwa kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Na nitatoa mfano. Sasa hivi barabara hii ya kuanzia Salenda Bridge, na pale ndio sisi tunapoanzia wilaya ya Kinondoni. Salenda Bridge unaenda mpaka Moroko, Moroko mpaka Mwenge. Alafu kuna kipande kinatoka Mwenge kinaenda pale Ubungo, daraja lile la ile interchange ya Kijazi, na kutoka pale Mwenge kuelekea kule basi haya maeneo ya Boko pale. Kipande hicho kilomita 28, serikali hii ya awamu ya 6 imewekeza shilingi bilioni 470. Na sasa hivi ukipita ni kama vurugu, maana ni vurugu, ni kufukua fukua kila sehemu. Na ni mradi mkubwa ambao utaenda kutuondolea kabisa changamoto ya usafiri kwa kipande hiki cha kwenda Bunju, cha kwenda Mabwepande pamoja na Mbweni. Kwa hiyo kuna magari ambayo ya mwendo kasi itakapokamilika tu itaenda. Na wiki ya jana nilikutana na ndugu yetu Waziri Kindamba, CEO wa UDA, na amenihakikishia kwamba barabara hizi zitakapokamilika tu magari yatakuwa tayari kwa ajili ya kuingia. Kwa hiyo ni mradi mmoja. Lakini ukienda kwenye sekta ya elimu tuna miradi mingi sana. Na kwa manispaa ya Kinondoni tuliomba ridhaa kutoka kwa wizara yetu ya Ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, kwamba kwa sababu ya ardhi imeendelea kuonekana anakuwa ni finyu, sasa hivi tunajenga kwenda juu. Kwa hiyo tuna miradi mingi ya elimu, na mfano kuna shule ya Abbas Tarimba kwenye kata ya Tandale tumeijenga, imeanza kufunguliwa mwaka huu wa 2025. Ni mpya, madarasa 21 yanajengwa pale ya magorofa. Ukienda unaweza kusema hii haijajengwa na Watanzania, haijajengwa, sio fedha za halmashauri au za serikali, lakini mapato ya serikali shilingi bilioni 3 na milioni 500 zimewekezwa pale. Na hata jana tunaenda pale na viongozi wangu wa chama wakiwa wanakagua kuona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025. Ni mradi mzuri sana. Lakini pia ukienda Kumbukumbu tuna mradi pale mzuri sana wa madarasa ya kwenda juu, zaidi ya madarasa 18 yako pale. Ukienda Kijitonyama pia hali kadhalika, ukienda Kigogo tuna shule ya msingi, ukienda Tegeta pia tuna shule ya Godwin Gondwe ya kisasa kabisa inajengwa kwenda juu na inafanya kazi. Kwa hiyo ni mashule, ni mashule, ni mashule, ni uwekezaji mkubwa kwa kweli umeendelea kufanyika. Na hii ni kwenye kila sekta. Ukienda kwenye sekta ya maji pia, sisi Kinondoni tunapata maji kwa 98% sasa hivi. Maji sio tatizo, tuna msambao umekuwa ni mkubwa na maji yanapatikana kwa kiasi kikubwa sana. Tulikuwa na shida kidogo maeneo ya Mabwepande, hasa mtaa wa Mbopo.
Na Mabwepande ni kata mpya mpya kidogo.
Mm.
Sasa mtaa wa Mbopo ndio unajengeka jengeka. Wale hawakuwa na mfumo wa usambazaji ule wa maji. Tunashukuru juzi tulipoongea na Engineer Bwire pamoja na wataalamu wake wa DAWASA, sasa hivi wanakamilisha kusambaza maji kwa kaya 2000 kwenye mtaa huu wa Mbopo, na shilingi zaidi ya milioni 281 zinatumika kwenye mradi ule. Kwa hiyo kusambaza kwenye mtaa huo maana yake kwamba sisi wilaya ya Kinondoni maeneo yetu yote yatakuwa yamesambaziwa maji safi na salama. Sasa kazi itakuwa ni kuendelea kuhakikisha watu wanapata maji, lakini pia sasa ni kuhakikisha watu wanalipia maji hayo na miundombinu hiyo inatuzwa, kwa sababu ni uwekezaji mkubwa, zaidi ya shilingi bilioni 71 zimetumika hapo za serikali ya Dr.
Mm. Mm. Ndio.
Samia Suluhu Hassan kwenye sekta hii ya maji katika kipindi cha mwaka mmoja tu wa 2024 tu.
Mm.
Huo ni mradi mmoja, lakini kwenye sekta ya maji taka pia hatujawahi kuwa na miradi mikubwa ya maji taka, lakini tunashukuru sana sisi serikali ya awamu ya sita sasa hivi tunatekeleza mradi wa shilingi bilioni 180 katika kata ya Kawe, kata ya Kunduchi, kata ya Wazo na Mbezi Juu. Kaya 11,000 zinaweza kufaidika na huo mradi. Ni mradi ambao unakusanya maji machafu kutoka kwenye majumba, yanaendwa sehemu, yanachakatwa, yanatengenezwa gesi, yanatengeneza mbolea, yanatengeneza maji safi kwa ajili ya kumwagilia.
Mm.
Na tumeambiwa na wataalamu kwamba yale maji yanaweza pia yakatumika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani tena.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yale maeneo ya Kunduchi, maeneo ya Wazo, vitongoji vya Mbezi Juu na baadhi ya vitongoji vya kata ya Kawe, hasa maeneo ya Mbezi, Mbezi A na Mbezi B. Hayo maeneo ambayo tulizoea pengine unakuja na gari kuchota yale maji machafu ya kwenye vyoo, au wengine sasa ndio yanatiririka kwenda baharini, wenyewe mtakuwa mashahidi.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tuna ufukwe wa kilomita 42. Ukipita maeneo ya Bichimai, Msasani kule, Kawe, utaona kuna mapaipu, mitaro mikubwa yanapeleka maji machafu kule. Lakini kwa mradi huo sasa hivi maji machafu hayatakuwa yanaenda tena, yanaelekezwa tena kule baharini. Yatakuwa yanakingwa, yanachakatwa, yanatengenezwa mbolea na vitu vingine. Kwa hiyo maji machafu hatutakuwa tunaona. Kwa hiyo bahari badala ya kuwa ni ya kutupia maji machafu na kuharibu mazingira na kuhatarisha uhai na usalama wa samaki, sasa maeneo haya yatakuwa ni mazuri kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kupumzika, lakini pia na kuendelea kuhakikisha mazao ya samaki na viumbe hai wengine wanaendelea kuwa salama.
Mm. Mm.
Hicho ni kipande hiki. Lakini sasa hivi pia serikali imeshaingia mkataba na kampuni nyingine maeneo ya mradi kama huo huo ambao utaenda kuchukua kukusanya maji machafu kwenye kata ya Mikocheni, haya maeneo ambako tuko hapa sasa hivi, Mikocheni kule Mwananyamala, Kijitonyama, Magomeni, Ananasifu, Kinondoni na maeneo ya Oysterbay ambako pia hawakuwa na mfumo madhubuti wa ukusanyaji maji machafu yanayotoka kwenye majumba. Kwa hiyo tuna miradi mingi kwa kweli ya kujivunia kwenye kila sekta.
Mm.
Sekta ya afya, sekta ya elimu, kwenye masoko huko pia usiseme. Tuna soko ile kwa mfano la kisasa liko pale Tandale, shilingi bilioni 12.7 zimetumika kujenga soko ambalo zamani ilikuwa ni matope kipindi cha mvua kama hiki, huwezi kuingia pale Tandale.
Mm.
Lakini serikali hii imetengeneza soko la kisasa, watu zaidi ya 2200 wameingia kwenye hili soko na linafanya kazi vizuri kabisa. Na sisi kazi yetu sasa ni kusimamia hiyo miradi, maana kuitekeleza ni kitu kingine na kuitumia kuhakikisha inafanya kazi inaleta tija, ili sasa serikali isiwaze tena kwamba sasa tumetengeneza imekuwa ni white elephant au tumetengeneza haijadumu kwa muda mchache imeharibika.
Mm. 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 Mm.
Ni kufanya miradi hii inatumika, inaleta thamani ya fedha, lakini inakuwa endelevu kwa muda mrefu ili serikali itumie maeneo mengine.
Mm.
Kwa hiyo ni kila eneo kwa kweli tunajivunia sana sana, na nitatamani siku yake, siku nyingine 360 tukaifanyia kwenye haya maeneo.
Mm. Mm. Ni kweli.
Hata tukienda pale KMC Complex, uwanja huu mzuri wa KMC, zaidi ya shilingi bilioni 9 imetumika kujenga ule uwanja.
Mm.
Tukaenda tukafanya kipindi pale na pengine ndugu yangu Sam tukacheza mpira pale kidogo.
Mm.
Hilo
Ikiwa ni sehemu ya ni fullback mzuri.
Huyu ni fullback mzuri. Mm. Lakini unaweza kumcheza hata winga.
Tukamchezesha
Anateleza tu.
Kwa Kwa hiyo kwa kweli tuna miradi mingi sana.
Hongereni sana.
Tunashukuru sana serikali, tunashukuru sana manispaa na taasisi zingine, TARURA, TANROADS, DAWASA, TANESCO pia wana miradi mingi. Tumeona sasa hivi umeme umekuwa stable kabisa katika wilaya yetu hii. Wameweka matransformer ya kutosha kama pale Mikocheni, kule Bahari Beach na maeneo pale ya Mbezi, wameweka matransformer na kubadilisha hizo line, kuzifanyia ukarabati mkubwa. Kwa hiyo tunafurahia kweli maendeleo. Kazi yetu sasa, Rais amefungua hizi fursa, ni Watanzania sasa tuchangamkie hizo fursa mbalimbali kuhakikisha tunazitumia.
Mm.
Maana kuwa na umeme kitu kimoja, je, tunautumia huo umeme?
Mm. Yes.
Tuna barabara kitu kimoja, je, tunatumia hizo
Mm.
Tunatumia kabisa.
barabara vizuri au tunataka tuziangalie?
Mm. Kweli.
Kwa hiyo ni jukumu letu kuchangamkia hizi fursa badala ya kuwa watazamaji na kulalamika, haitusaidii.
Mm. Ni kweli kabisa.
Ndio.
Mheshimiwa DC, hongereni sana.
Asante sana.
Kinondoni ni sehemu ya bata. Yaani kutoka zao Kinondoni, Ananasifu, Mwananyamala, Sinza ndo makao makuu kwa sasa tumeichagua kwa ajili ya starehe. Mbezi Beach, ukienda hii kwa Zena chini, ba makazi, makazi.
Yeah. Mm. Mm.
Kuna kipindi tulikuwa tunasumbuana sana kelele za kwenye mabaa pamoja na wananchi kwa ujumla, na kuna wakati tulikuwa tunaonaga kuna doria zilikuwa zinapita kwa ajili ya kudhibiti baa zinazopiga au maeneo ya starehe yanapiga kelele kupita kiwango kinachohitajika.
Mm. Mm. Mm.
Sijui kwa sasa tukoje katika wilaya yetu ya Kinondoni juu ya udhibiti wa kelele.
Mm. Niseme zimepungua, hazijaisha.
Mm.
Nikisema zimeisha nitawakosea wana Kinondoni, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo bado kuna kelele.
Mm.
Hata jana binafsi kwenye mida ya saa 3 hivi nilikuwa pale Bichimai, nilipigiwa simu na baadhi ya wakazi akiwemo diwani wa kata ya Msasani kwamba kuna kelele nyingi sana hapa, na kweli nilienda nilizikuta hizo kelele na nilizungumza na wao wenye hiyo baa na walinielewa kwamba wakapunguza.
Mm.
Kwa hiyo kelele hizi zipo, lakini niseme zimepungua sana tofauti na zilivyokuwa awali. Na sisi kama wilaya tumetengeneza kikosi kazi. Kikosi kazi hiki kinajumuisha watu mbalimbali. Tunao wenzetu wa NEMC wako pale, lakini tunao watu wa manispaa, tunao wenzetu wa BRELA, kwa sababu night club kwa mujibu wa sheria zinasajiliwa na BRELA.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo tunao wenzetu wa BRELA, tuko na wataalamu wengine wa vyombo vingine tumejumuisha pale. Kwa hiyo tunasikiliza hizo kelele, tukipatiwa taarifa timu inaenda kukagua, na tunaenda kukagua wakati mwingine bila kuwa na taarifa. Tunaenda pale na vifaa. Kuna vifaa kabisa maalum inaitwa Desder kwa ajili ya kupima sauti.
Okay.
Sauti ya asubuhi haipaswi kuwa ya mchana, haipaswi kuwa ya usiku, zina hizo levels kwa mujibu wa sheria.
Okay.
Kwa hiyo wataalamu wataenda pale na vipimo hivi, watapima. Wakisha rekodi tunatoa hiyo report, alafu tunazungumza na yule mwenye baa kwamba umezidi kile kipimo cha kawaida kinachopaswa kwa wakati huo. Pengine nyakati za usiku tunatamani kuwe na balance hiyo. Mtu ametoka kazini, ameenda nyumbani, basi usiku apate nafasi ya kupumzika ili kesho awe na nguvu ya kuendelea. Au pengine kuna wagonjwa, kuna wanafunzi, kuwe na hiyo balance. Furaha ya mtu mmoja isimsumbue mtu mwingine. Hicho hasa ndio tunachosimamia. Japo kwenye mabaa hilo kuna shida shida kidogo, lakini tunaendelea kusukumana na zenyewe kuwa wakali, zingine ni kuwafungia, zingine kuwapa karipio na maonyo, na wengi kwa kweli wanasikia, kwa sababu hatuna masiara katika hilo, hatuna ugomvi, hatuna chuki, ni kuambia tu ukweli, tumepima, tumeona kipimo ni hiki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni jukumu, ni chaguo lako sasa wewe mwenye baa, mwenye night club, ukubali kujirekebisha au sisi tufunge. Na katika hili tunasimamia taratibu wa kisheria ipasavyo.
Mm. Mm. Sawa. Tunavyozungumzia Kinondoni, yani ukizungumzia Kinondoni kuna jamaa anasema bana, oh, kama umeishi Kinondoni basi wewe una degree. Wanasema wanaita Kinondoni University of Life. Kuna masuala mengi sana ambavyo yanatokea Kinondoni. Yaani Kinondoni ni kama taswira ya Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa uchumi wetu ukoje? Pengine yani kwa Kinondoni tunaizungumza kama Kinondoni, kuna mabaa, kuna sijui, kuna kila kitu kipo Kinondoni.
Mm. Mm.
Hakuna kitu ambacho hakipo. Yaani kila kitu kipo.
Mm. Mm.
Kimapato tukoje sasa? Kwa mfano kwa mwezi tunaingiza kiasi kama kiasi gani kama wilaya?
Okay.
Maanake najua ni hesabu kidogo za mkurugenzi, lakini najua wewe kama mkuu wa wilaya hiyo inakuhusu pia.
Mm. Mm.
Sawa, niseme kwa taasisi chache ambazo nazisimamia kwa ukaribu. Uchumi wetu sisi umeendelea kukua kwa takwimu na naona unakuwa kwa kasi sana, na nitatoa mfano. Kwa mfano kwa manispaa yetu ya Kinondoni mwaka 2022 walikusanya shilingi bilioni 47 kwa mwaka.
Bilioni 47.
Mwaka 21 22 bilioni 47. 22 23 wakakusanya shilingi bilioni 53, kweli panda kidogo kama kwa shilingi bilioni 6 hivi. Mwaka 23 24 wakapanda zaidi, na tuliweka jitihada kidogo ya kufuatilia, kuchunguza na kuchukua kwa hatua kwa wale wanaokwepa kodi. Kwa hiyo walikusanya shilingi bilioni 65 kutoka shilingi bilioni 53.
Mm.
Na mwaka huu wanakusanya shilingi bilioni 74. Kwa hiyo wamepanda. Kwa hiyo utaona ndani ya miaka hii mitatu kutoka bilioni 47 wanaenda kwenye bilioni 74. Kwa hiyo ni kama bilioni 30 hivi zimeongezeka.
Mm. Ndio.
Na hii imeipa nguvu manispaa yetu ya Kinondoni kutoa zaidi kwa ajili ya huduma za kijamii, lakini pia na miradi ya maendeleo. Juzi tumepita kuna mradi wa barabara pale maeneo ya Kawe, nyuma ile ya 7-Eleven panapojengwa pale, ile roundabout ya Kawe, kuna barabara moja hivi ya mchepuko imepita huko nyuma, kilomita 1.8, zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 800 zimejengwa kwa mapato.
Mm. Ndio, kama unakwenda Kawe Beach.
Kama unaenda Kawe Beach, ile imejengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri.
Eh. Mm. Ah, okay.
Lakini pia Changanyikeni, ukitoka chuo kikuu pale kama unaenda Changanyikeni, ukipandisha juu kuna njia moja imechepuka hivi, tunaita Shoko Road.
Mm. Mm.
Pale manispaa kilomita 1 wamejenga kwa zaidi ya shilingi bilioni 1.2. Lakini na miradi hii ya elimu ambayo nimeitaja ni mapato ya ndani ya halmashauri.
Mm.
Na juzi kwenye Mwenge wa Uhuru manispaa imetoa shilingi bilioni 5 na milioni 100 kwa vikundi vya wajasiriamali, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kati ya shilingi bilioni 12 ambazo zipo kwenye akaunti, na pengine wiki hii watatoa tena bilioni 7 kwa ajili ya kina mama, wanawake na vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo bilioni 12. Kwa hiyo mapato haya wanavyokusanya zaidi, ndio manispaa inapata nguvu zaidi ya kutoa kwa makundi yale yenye uhitaji kwa mujibu wa sheria, lakini pia na utekelezaji wa miradi mingi ya maendeleo ya afya, ya elimu, masoko na maeneo haya ya michezo.
Mm.
Hii sehemu moja. Lakini pia mimi ni msimamizi wa masuala haya ya kodi ya serikali. Tuna kamati yetu ya ushauri wa kodi na mimi ni mwenyekiti wake. Tumezoea kusemaga DC ni mwenyekiti wa kamati ya usalama, DC ni mwenyekiti wa kamati nyingi sana.
Mm.
Ni pamoja na hii ya kodi. Kwenye kodi pia tunafanya vizuri sana. Sisi tuna mikoa miwili ya kikodi Kinondoni, ya KTRA.
Mm.
Tunayo mkoa wa kikodi wa Kinondoni, alafu tunao mkoa wa kikodi wa Tegeta. Na maeneo haya yote yanafanya vizuri sana kwenye ukusanyaji.
Mm.
Na nitatoa mfano. Kwa mfano Kinondoni, katika kipindi cha miaka hii mitatu iliyopita, makusanyo yametoka shilingi bilioni 380 hadi bilioni 490 hivi kwa sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jinsi ambavyo mapato haya yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku. Na hii sasa kwenye upande huu wa taasisi hizi za kiserikali. Lakini hata ukitembea tu kwenye wilaya yetu ya Kinondoni unaweza ukaona jinsi ambavyo ujenzi mbalimbali unafanyika. Ukipita hii Mikocheni kuna magorofa mengi sana yanajengwa. Pita hiyo maeneo ya Oysterbay, Masaki, Kijitonyama, kuna ujenzi mwingi sana wa majengo unajengeka. Hiki ni kiashiria kwamba kuna maendeleo makubwa ambayo yanaendelea kufanyika kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa hiyo sisi tunajivunia na yanaonekana. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Wakipita kwenye hiyo mitaa watajionea jinsi ambavyo maendeleo makubwa yanafanyika. Na sasa hivi tunaendelea, tunatengeneza documentary mzuri kabisa ambayo tutawaambia Watanzania shughuli mbalimbali ambavyo serikali hii imeendelea kuzifanya kwenye kila sekta katika wilaya yetu ya Kinondoni.
Mm.
Ndio.
Tuko vizuri basi.
Tuko vizuri tena
Mm.
Moja kati ya maeneo ambayo pia Kinondoni ni changamoto ni migogoro ya ardhi.
sana. Yes.
Hapa kuna maeneo ambapo sisi tunasemaga na PJ hapa, Kinondoni hakuna viwanja.
Mm. Mm.
Ila ukiwa una hela viwanja vipo. Yaani ukiwa una hela viwanja vipo. Yaani unamtoa mtu unamvua unaingia wewe.
Mm.
Lakini kuna baadhi ya maeneo yamekuwa na migogoro migogoro.
Mm. Mm.
Utatuzi wa kupitia pengine mabaraza usuluhishi tukoje?
Mm. Mm. Niseme migogoro ya ardhi ipo na Inasababishwa na vitu vingi sana. Mimi katika kipindi cha miaka miwili nimekaa Kinondoni, nimejifunza sana migogoro ya ardhi. Na katika watu 10, mwanzoni ilikuwa wakija watu 10 ofisini, ujue 6 mpaka 7 ilikuwa ni migogoro ya ardhi. Watatu ndio issue zingine. Lakini sasa hivi kidogo imepungua pungua, watu wawili, watatu kati ya 10 inakuwa ni migogoro ya ardhi. Na kama ambavyo nimesema, migogoro hii inasababishwa na vitu tofauti tofauti. Moja ni mikopo. Mikopo hii ya kwenye taasisi za kifedha, kwenye mabenki na nini. Watu wanachukua mikopo alafu hawarudishi hiyo mikopo, wanashindwa kulipa. Hawafanyi pengine kile walichokuwa wamekitarajia. Na aliweka dhamana pengine hati, nyumba, hicho kiwanja, kwa hiyo baadaye inaleta hiyo shida na inakuja inaangukia huku kwetu sisi. Lakini nyingine ni mirathi. Mirathi pia imekuwa ni tatizo sana. Na mirathi hii naweza kusema hasa ile maeneo kongwe. Kwa mfano maeneo ya Kinondoni, maeneo ya Magomeni, maeneo ya Ndugumbi Ndugumbi ile, Kigogo, hayo maeneo yamekuwa na shida sana migogoro ya ardhi inayotokana na mirathi. Baba na mama walijenga nyumba, wakazaa watoto watano, baba na mama walishatangulia mbele za haki, wamebaki vijana, basi kaka mkubwa msimamizi wa mirathi kabadilisha hati, imekuwa ni hati ya kwake, kauza nyumba. Kimetokea kitu cha namna hiyo. Hizo pia tuko nazo, na pengine tunaendelea kutoa elimu na inaweza isiishe kwa urahisi sana, kwa sababu watu tunaendelea kujenga na tutaendelea tu kufariki. Tumeumbiwa kifo. Kwa hiyo watoto wanaobaki huko nyuma ni kuwatengenezea mazingira mazuri. Lakini nyingine ni matapeli. Matapeli wa ardhi. Hiyo pia ni tatizo. Kiwanja kimoja kinauzwa kwa watu wanne watano. Kiwanja cha kwako mtu amemuuzia mtu fulani hivi na amekuja anajenga hapo. Na wengine wanajenga usiku, wanajenga weekend. Hilo limekuwa ni tatizo. Lakini faraja iliyopo ni kwamba sisi wilaya Kinondoni tuna task force. Tuna kikosi kazi kabisa madhubuti ambacho kinajumuisha wataalamu kutoka sekta mbalimbali. Tunao wenzetu wa TAKUKURU tuko nao pale, tuna wenzetu wa jeshi la polisi tuko nao pale, na vyombo vingine, na wataalamu kabisa wa kisheria na maafisa ardhi. Kwa hiyo tukishagundua kwamba tumepokea taarifa juu ya malalamiko fulani ya mgogoro, kwa hiyo tunaitisha pande hizo zote mbili watuletee vielelezo na uthibitisho juu ya umiliki wa hiyo ardhi. Na sisi tutaingia kwenye mifumo yetu ya kiserikali, lakini na kufuatilia kupata historia ya kweli ya hiyo eneo. Na tukishabaini tu kwamba ukweli ni huu, sisi tutasema kile kilichokuwa kweli kwamba bwana Sam, hii ardhi ni ya kwako kwa sababu ya 1 2 3 tulichokuwa tumeona. Asiyeridhika aende huko mahakamani. Na nyingi ambazo tumezifanyia maamuzi, hata zikienda mbele bado inabaki pale pale kwenye maamuzi yale ya kwetu, kwa sababu tunahakikisha tunajua ule ukweli, uhalisia na kutenda kile kweli kinachopaswa bila kujali huyu pengine ana nyadhifa fulani, pengine ana hela fulani, au huyu ni mdhaifu. Tutasimamia tu ule ukweli kwenye sekta hiyo. Na namshukuru Mungu na timu mzuri na inanisaidia sana katika hili kupambana na migogoro ya ardhi. Haijaisha, ipo, lakini tunaishughulikia. Na migogoro hii ya ardhi haina mkubwa, haina mdogo.
Ndio.
Wapo watu wenye hali ngumu wanakutana na migogoro ya ardhi, wapo hadi viongozi na wenyewe pia wanashurutishwa na migogoro hii ya ardhi.
Sahihi kabisa.
Lakini sisi tunajua ule ukweli na kuisimamia vile ambavyo inapaswa. Ndio.
Mheshimiwa DC, inawezekana ili sio la kwako likawa la mipango miji, lakini utakuwa una picha.
Ndio.
Wakati unataja maeneo ya Magomeni, Ndugumbi, maeneo hayo, kuna mionekano ya nyumba inayofanana kutokana na kihistoria.
Ndio.
Ndio unakuta wazazi wametangulia mbele za haki, watoto wanagombania. Nyumba zao nyingi zina za kawaida, lakini nyumba pale pana kabaraza hivi. Nyumba nyingi sana za Magomeni zinafanania hivyo. Unakuta ni zile nyumba kuna ukiingia mlango mmoja kuna vyumba kama 6. Pengine sio vimefanywa frame, lakini vilikuwa vina muonekano unaofanana. Hivi tuna mpango wa kutengeneza Kinondoni yenye muonekano fulani, kwa sababu
Yani tunazungumzia uniformity.
Ukienda Mbweni mheshimiwa, Mbweni unaweza kusema nangu huku watu wamejipata kabisa. Kwa sababu kuna barabara ambazo zipo. Tulikuwa tunaongea jana na PG hapa, ukienda kule Kijichi pia kutokana na miradi ambayo ilifanyika kwa wilaya ya Temeke.
Tulikuwa tunazungumza jana hapa.
Kuna sehemu zimepangiliwa. Na kuna maeneo ambayo najua sasa hivi watu Kinondoni kama wanavyosema, pengine mfano mitaa Ndugumbi, Magomeni, watu wanauza kwenye familia yao, mtu anakuja kufanya biashara. Sasa unashangaa hapa gereji, hapa hoteli ya kisasa, hapa supermarket, hapa si nini. Kuna mipango miji kusema na Bwana Magomeni tunatamani kama mtu anataka kujenga Magomeni basi ni eneo la biashara na makazi, yaani labda hivyo commercial. Mipango ikoje kwa Kinondoni kuitengeneza?
Niseme tuko na master plan. Tuko na master plan ya Kinondoni, tuko na master plan ya Dar es Salaam.
Okay.
Lakini tuna master plan ambayo sasa tunalifanyia mapitio ya Oysterbay Masaki. Kwa hiyo mipango hiyo ipo. Shida ambayo imekwepo katika kipindi fulani ni kuendana na ile kasi ya mahitaji ya ardhi, kuendana na ile kasi ya mabadiliko ya jamii, hasa kwenye maeneo ya kibiashara, shughuli mbalimbali za kiuchumi na usimamizi wa hiyo kidogo hiyo tumeyumba yumba kwa kiasi kikubwa. Lakini kama ambavyo umesema, tumeendelea kuhakikisha kwamba tunasimama vizuri. Kwa mfano sasa hivi tunafanya mapitio ya mpango huu wa usimamizi na matumizi ya ardhi ya Oysterbay Masaki, lakini tuna maeneo ambayo tumefanya vizuri kama hiyo ya Mbweni, na ukienda sasa hivi hata Mabwepande imebadilika sana.
No. Kweli kweli.
Yani watu wanavyojenga wanafuata zile kweli taratibu zile za ujenzi. Na kwenye kikosi kazi hicho pia tuna kikundi ambacho tuko nacho hapo kwa ajili ya kusimamia taratibu hizi za ujenzi. Watu hapa mjini hatujijengee tu hivi hivi. Tunatakiwa ukitaka kujenga lazima uwe na ramani na kibali cha ujenzi.
Mm.
Ramani lazima iende ikathibitishwe, ambayo waangalie, je, hii ramani inaendana na mipango miji ya hiyo eneo? Je, huu ujenzi unalingana na mahitaji ya maeneo haya?
Mm.
Sasa watu wengi hapa mjini shida ni kama hizi. Kwa eneo ambalo limevamiwa, eneo ambalo limeuzwa kitapeli, hawaendi kwenye utaratibu huu wa kisheria. Watakatisha katisha, watajenga usiku, mchana anasubiria, atajenga weekend, anajua pengine saa hizi watendaji na nani hawapo. Kwa hiyo wanajenga kwa vurugu vurugu za namna hiyo.
Mm.
Ndio hizi ambazo tukizibaini ni kuvunja, ni kuteremsha, ni kusimamisha. Kwa hiyo tuna hiyo mipango, japo usimamizi haujakuwa madhubuti sana kwa 100%. Tunaendelea kuhakikisha kwamba tusitoke sana kwenye mipango miji ile na kuleta taswira mzuri ya mji, kwa sababu tukijijengea jengea ovyo, mazingira itakuwa tabu, masuala ya usafi itakuwa tabu, masuala ya ulinzi na usalama pia itakuwa tabu, kwa sababu sehemu iliyopaswa kuwa eneo la chochoro au sehemu ya kupita, mtu ameenda ameziba. Hiyo inakuwa ni tatizo. Na ndio maana hata juzi juzi kulikuwa na shida moja maeneo ya Mwananyamala pale. Ilisambaa sana, nazungumza na familia moja, sema jirani yangu tajiri anataka anitoe hapa, mimi nyumba inaharibika. Kumbe ni ujenzi tu unaotakiwa. Unatakiwa kwenye kiwanja chako usikijenge chote kama ambavyo kipo, uache pembeni humu mita 1.5. Ndio hapa inavyotakiwa.
Mm.
Lakini mtu anaenda anajenga tofauti kabisa na kimipango miji, anajenga anajaza ujazo ule wote. Kwa hiyo inakuwa ni hiyo shida.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tuna shida kwenye hili usimamizi bado tunaendelea nao na haujawa madhubuti sana, lakini hiyo kasi ya ujenzi na watu kuwa na nidhamu na kufuatilia na kuzingatia taratibu za kimipango miji za hapa mjini.
Mm. Sawa sawa sawa.
Hilo ndio tatizo hasa kubwa.
Neno la mwisho Mheshimiwa Saad Mtambule kwa kutoka wilaya, kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, maanake muda na wenyewe kidogo, japo kwa dakika moja.
Sawa.
Karibu.
Kwanza nishukuru sana leo kuja hapa kwenye kipindi cha 360.
Naam.
Nawashukuru sana watangazaji Sam na PJ, lakini niwashukuru sana wana Kinondoni, wameendelea kuwa watulivu, tumeendelea kufanya kazi zetu vizuri.
Mm. Mm.
Na mimi nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa katika wilaya yetu ya Kinondoni kwenye kila sekta.
Mm.
Ninachoomba tu ili tuendelee kuwa na mafanikio makubwa, ili Kinondoni tuendelee kuwa yenye uchumi, yenye maendeleo zaidi na zaidi, kwa ushirikiano na kazi kubwa inayofanywa na rais wetu huyu. Niombe sana amani na utulivu ndio iwe namba moja. Tukikosa amani na utulivu, hatuwezi kuwa na elimu, hatuwezi kuwa na afya, hatuwezi tukafanya biashara. Kwa kila mmoja awe mlinzi wa amani, kila mmoja achukulie swala la amani na utulivu kwa umuhimu mkubwa sana. Na hasa tunakoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu, tuhakikishe amani na utulivu yetu iwe namba moja, ili tuweze kupata nafasi mzuri ya kwenda kutiki Oktoba 2025.
Kushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya na karibu tena.
Asante sana. Asante sana.
Na
Amesema siku nyingine twende nje.
mm.
Tukienda nje tumpe idea ile barabara yetu ya kule baharini kule.
Mm. Yes, yes.
Tusimwambie sasa hivi.
Simwambie sasa hivi.
Sawa.
Sawa.
Sawa sawa. Tunakushukuru mdau wa Clouds 360 kwa kufuatilia mazungumzo yetu na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, rafiki yetu, ndugu yetu Saad Mtambule, na hapana shaka umeweza kuielewa vizuri Kinondoni kama hauko Kinondoni, lakini inawezekana uko Kinondoni lakini hujui ambayo yanafanyika pengine na serikali. Lakini hayo ambayo ameyazungumza ni kwa uchache. Muda kidogo si rafiki sana, ndio maana tunazungumza hapa kwamba next time tutakwenda naye mtaani huko tukaangalia, tukajionee na pengine kujua miradi mingine mipya ambayo inakuja, ikiwepo idea yetu mimi na Sam ambayo tutamnongoneza baadaye au siku nyingine tukienda huko mtaani. Shukrani sana, tunaweka nukta, tukirejea ni benchi la ufundi na James Tupatupa. Hii ni Clouds TV.